Kuna mtu aliingia. Hapa mahali kuchafu, lakini nashangaa sijui Sabrina ameenda wapi. Hapa mahali kuchafu. Mambo ya kuishi bila mke haya. Sasa mimi nitafagia mimi. Shamba inanisubiri. Huyu naye ametoka, anapenda kutembea huyu mtoto. Sasa cha kufanya, acha niende shamba, nikirudi. Kama hajarudi, mimi nitafagia, alafu atanijua. Atanijua. Sawa. Sawa.
Habari yako mzee wangu?
Salama salama.
Habari.
Nzuri. Mimi nashukuru. Alafu nikuulize kijana. Mbona siku hizi huji pale kwangu unitembelee? Ama kuna shida gani?
Unajua kazi za hapa na pale ndio maana nakosa nafasi ya kuja kwako, lakini niko tu. Nitakuja na nitakuja eh.
Kazi tena. Sije ikawa nilikukwaza kijana, niambie.
Wapi? No, huwezi nikwaza.
Sawa. Alafu nikuulize. Mbona asubuhi asubuhi unaenda wapi?
Naenda hapo kwa Mbichi mimi.
Kwa Mbichi?
Eh.
Alafu si Mbichi wewe na Mbichi mliko sana?
Najua hilo, lakini naenda tu tukaongee angalau tuweke sawa, kwa sababu sote ni vijana, hatufai kuishi na bifu.
Una hakika ataisha?
Hiyo ndoa shaka. Mimi naamini kwamba hakuna jambo linalokosa mwisho. Mimi naamini ataisha.
Sawa. Sawa. Hivyo ndo nataka. Lakini nikuulize.
Yataisha.
Hivi wewe unaitwa nani? Kwa sababu najua mimi napenda kusahau sahau. Unaitwa nani?
Mzee bwana, wewe mtu wa kusahau sahau. Yaani mimi naitwa Saja.
Chaja.
So Chaja. Saja.
Chaja.
Wewe mzee kwani uelewi? Saja. Saja.
Sawa sawa. Unajua mimi ni mzee, sasa mambo mengine kutamka tamka hiyo inakuwa mtihani kidogo.
Hebu jaribu kutamka tena Saja. Saja.
Chaja.
Sa.
Tuachane nayo, tuachane nayo.
Sawa.
Siku zingine, siku zingine.
Haya sawa. Acha nifike kwa Mbichi hapa mara moja.
Sawa.
Haya.
Sawa. Kwa vijana hawa. Sawa. Sawa.
Jua lenyewe kali, shambani hakuna kazi.
Kaka.
Ndio.
Na kwani unapambana?
Kuelewa tena kazi za shambani.
Nimetoka kule. Lakini kule bro, kule mambo si mazuri.
Huku kivipi?
Eh. Kwa sababu yani kuna ndizi, yani kuna jamaa alikata.
Ilikatwa na
Yani ameiba yani. Ile ya juzi ile ya juzi tuliongea ya kwamba yani tuje tuikate ndio amechukua.
hichi kijiji, lakini vipi hiki? Sasa hicho ndio kilikuwa tegemeo yetu na ndio imeenda. Da, mimi washanitoa kwenye mood. Hebu kusanya kusanya hivyo vitu twende zetu nyumbani.
Poa basi.
Washanitoka kabisa.
Sasa sisi tutakula nini lakini wanaudhi.
Twende bana.
Zulfa.
Wewe sister.
Zulfa. Zulfa.
Kaenda na wapi huyu?
Kwa kike lakini yapenda kuzunguka kweli. Wewe Zulfa wewe.
Nipo huku.
Hebu njoo mara moja.
Habari sasa.
Wewe sijui wewe hapa.
Amjambo.
Akaje mbele ndani.
Ndio naeka basi. Ndio nanipelekesha kama mdogo wako.
Fanya cheki na misosi basi.
Nimechoka kweli yani.
Nilikuwa na tatizo mwenzenu, sana nanipeleka peleka mbio.
Afu wewe Zulfa, mbona uendi shamba?
Kwa nini? Mbona uniuliza hivyo?
Hapa nyumbani unafanya kazi gani?
Mimi siwaelewi. Alafu niulize Alex yuko wapi hapa?
Alex hata sijui ameenda wapi.
Mimi siwaelewi mimi hawa bro. Hawaendi shamba wala nini? Kutembea tu amueleweke hapa nyumbani.
Maisha yenyewe mwayaona jinsi yalivyokuwa magumu. Shamba lile ndio litatusaidia sisi. Mbona mpendi kuelewa nyinyi?
Hata kama ni mkubwa sister wewe bwana fikiria.
Wewe ndio wafaa uwe kielelezo chema hapa nyumbani.
Ndio namshangaa.
Sisi tukuige wewe, sisi ndio wadogo zako.
Wewe ndio unatuongoza kwenye njia njema.
Lakini sasa kama wewe shamba uendi,
Sasa wewe ndio unaenda hivi, tufanye nini sisi?
kwa taarifa yako sasa, kuna ndizi imeibwa.
Sikilizeni nyinyi, acheni kunifokea ovyo. Mjue mimi ni mkubwa wenu.
Hata kama Zulfa wewe ni mkubwa, lakini fanya vitu na akili, fanya vitu na akili.
Sisi ndio namwambia.
Ehe, alafu mnasema ndizi imeibwa kivipi?
Sasa wewe usitolewa nini sasa?
Nashangaa mimi uliza maswali mengi. Imeibwa tayari ndizi huko.
Usitolewa nini? Na kama wewe tu kwenda shamba ndio hivyo sasa washachukua.
Ah, mimi hata amenitatiza hawa.
Na kuna kitu hapa.
Mmeona?
Sasa tungewaona, tungekuja kuambia kwa ndizi imeibwa. Na mimi sina hela kununua chakula. Kwa hiyo jueni venye mtafanya.
Nyinyi basi, nyinyi ndio wakubwa, sisi tunawategemea nyinyi.
Sina hela mimi.
Mimi nishapika tayari mdenge. Kwa hiyo subirini chakula mtakula.
Dada huyo, habari za saizi?
Salama. Wewe umetoka wapi?
Alikuwa mmeenda kutafuta chochote kitu. Tunajua hapa nyumbani kupata kula ndo.
Chochote kitu. Kwa hiyo umekuja na nini hapa?
Mmeenda lakini imekosa.
Sasa hiyo nafasi ya kuwa unaenda zako kwenye mizunguko yako kutafuta chochote kitu, usingekuwa umeenda shambani.
Basi dada yaishe. Kama nimekosea nisamehe.
Acha ujinga wewe. Tena mwanzo niondokee hapa. Kabla sija kupiga.
Nisamehe.
Toka bwana.
Odi. Mimi hapa. Wewe mbichi? Mbichi.
Nani? Umefuata nini kwangu?
Huo baya bro. Nimekuja hapa tuongee ili jambo tulimalize. Sikilize bro.
Saja, urafiki mimi na wewe tayari ushaisha.
Usifike huko bro. Wewe tukae chini tuongee ili jambo tulimalize.
Hey. Sikia Saja, mimi na wewe tayari, ondoka kwangu.
Sikilize bro. Mimi sikuja hapa kwa ubaya mimi.
Ondoka kwangu. Saja, ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Sasa mambo ya kushikana mashati tena. Mimi sikuja hapa kwa ubaya.
Ehe, Saja, Saja.
Bro, mimi sikuja hapa kwa ubaya.
Saja. Saja. Chunga. Chunga bro.
Lakini mimi sikuja hapa kwa ubaya. Yaani mimi nimekuja hapa tukae chini tuongee. Yaani wanawake wasifanye tugombane kiasi hichi bro. Tukae chini. Tuelezee vizuri. Kuja hapa tuongee ili jambo tulimalize. Kwa sababu nimeona haina haja tuendelee kwa hivi.
Lakini bro, mimi Zulfa mimi nishachana naye. Mbona sina fuatilia bado bro?
Sio kukufuatilia, mimi nahitaji tuyajenge huu urafiki wetu mimi na wewe usiishie hapa. Tumetoka mbali mimi na wewe, na haja tuendelee kuwa na beef kiasi hicho bro.
Sawa tu. Kama wewe umegundua makosa yako, wacha tu niseme ugomvi wetu mimi na wewe uishie hapa tu bro.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa. Mimi nadhani hilo ndio limenileta hapa kwa sababu sote ni vijana bwana. Kwa tunaishi kwa ugomvi ugomvi hivi. Itakuwa hata ile tisho mtaani.
Sawa.
Sawa, mimi nirudi nikaendelee na majukumu mengine.
Karibu basi bro.
Nikaribia bwana. Sasa fika hapo ghetto.
Ah, wacha karibu hata uingie ndani bro.
Ah, acha nifike hapo kwa sababu nina kazi hapo nimeacha, ndio nikasema acha nije huku kwanza.
Sawa.
Kama nini dada zangu?
Bila samahani.
Naomba kuongea naye japo dakika moja.
Ongea na mimi. Una nini kwani?
Wewe nisikilize kwanza japo dakika moja.
Nakusikiliza.
Kwa jana naye huyo.
Ah, naomba tuongee pembeni kiasi.
Namjua wapi kiasi
Samahani tu.
Mimi hata umenikuta hapa nilikuwa na njia zangu.
Samahani. Nanuia radhi, samahani, naomba tuongee. Maana nanuia radhi dada yangu. Tuongee pembeni. Samahani sana.
Unishauri vipi?
Namsikiza si dadangu.
Unasikia huruma? Haya twende. Haya ongea.
Samahani. Kwa naomba japo dakika moja niweze kuficha ukweli ulio moyoni mwangu. Natumai wewe ni mgeni katika kijiji chetu. Inaonekana. Sasa hakika dada yangu wewe ni mrembo sana.
Na katika kijiji hiki mimi ni mwenyeji, lakini sijaweza kuona binti aliyeumbika kama wewe. Hakika dada yangu umeumbika sana.
Sasa hicho ndio kitu kilivyokuwa unataka kuniambia.
Ndiyo, sababu nimejikuta tu moyo wangu unanisukuma kwako.
Aya, sawa. Kwa hiyo kama nimeumbika
Kuhitaji na kuomba uwe katika nafasi ya moyo wangu.
sasa kwa lipi hapa?
Usinitazame kwa mtindo wangu wa mavazi. Mimi naweza kuonyesha mapenzi mpaka kushangaa.
Ah, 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 ah. Waitwa nani vile?
Naitwa Dhado.
Hilo jina ndivyo venye ulivyo. Sasa dada wewe. Mm. Hiyo haiwezekani.
Hakika mimi kweli nakupenda dada. Ya kutekenya.
Sawa.
Same dada, same.
Poa. Sawa, lakini sijui ni wapi.
Ah, mimi ukija hapo kijiweni tu utanipata.
Sasa kijiweni sijui njia, hata kwenye direct kwenye nitakuja.
Njoo dukani kwa Rafa.
Sawa. Situachane.
Alafu mwenyewe unaitwa nani? Hujaniambia jina.
Chimame.
Simami.
Mhm.
Mimi nakaa mtoto wa malaika. Sawa.
Mimi nachelewa.
Kwa irini warembo. Katika siku nimekutana na warembo leo. Watoto wakali. Haina tabu.
Mwenyewe. Mwenyewe. Mwenyewe hapa. Da. Na wenyewe kweli hapa. Mwenyewe.
Abe.
Mambo.
Poa.
Saidia na maji ya kunywa.
Hakuna maji.
Hakuna.
Ndio.
Sawa, kuna shida. Unaitwa nani?
Naitwa Zote.
Naweza sasa tuna namba yako ya simu.
Ndio, lakini simu yangu iko chaji.
Ah, ungenipa tu alafu nitakutafuta baadaye.
Sijaikariri kwa akili.
Ah. Basi sawa.
Unaweza kwenda. Ndio uende basi. Sasa naangalia angalia nyuma kwako hapa.
Oya Junior. Vipi? Mambo shwari?
Sana.
Mbona ghafla ghafla ndugu yangu? Kwema?
Siwajua kwema kabisa, siwajua tena hii ni muda wa likizo. Simu yangu ilizima, so ikabidi nije.
Sawa, sio mbaya lakini masomo unaendelea vizuri.
Mimi niko vizuri.
Sawa, tuelekee nyumbani tutaongea mengi zaidi.
What is happening here? Ndio maana mimi huwa nafuata mambo ya masomo, vitu kama hizi I don't like. Okay, acha baki.
Hey, Neema, mambo?
Eh, poa.
Hujambo?
Jambo.
Vipi, mwelekea wapi?
Bwana peleka wangu hapa huku kwa shangazi yake.
Wapi? Oh, we, lakini umepotea.
Mimi niko siwaelewa mambo ya kazi.
Oh, ni mbali sana.
Mm. Ah, mbali yani sio mbali sana.
Sawa, na miss
Sana.
kweli,
Mbona ongee?
labda yaniona leo, si ndio?
Mm.
Okay, sawa, lakini mmependeza.
Vyani unapendeza. Nataka tuwahi mara moja. Ah, sawa. Sitaenda.
Ah, ila naye ana haraka huyu.
Siwamwelewa.
Haya, sawa, safari njema.
Ah, poa. Haya.
Ah, hii nini tena? Itakuwa kalewa huyu. Ah, hii si nguvu kazi ya taifa inapotea hii. Na vijana hawasikii. Hii ni pombe au ni nini? Itakuwa ni pombe. Lakini sasa vijana wa siku hizi mkiambiwa hamsikii. Unaona sasa matokeo? Sasa badala afanye kazi ameanguka. Huyo atasaidia kweli huyu? Lakini mkiambiwa hamsikii, hiyo ndo faida sasa. Sawa? Sawa.
Saja, hivi kweli unanipenda ama unataka kuniumiza moyo wangu?
Kwa nini mmeniuliza?
Wewe nijibu kwanza.
Mimi nakupenda kweli na nahitaji uwe mke wangu.
Sawa, mimi sijakuuliza kwa ubaya, kwa sababu sihitaji uniumize moyo wangu.
Ila huo ndo shaka kuhusu hilo. Mimi nakupenda kweli Zuchu, na nina malengo na wewe.
Sawa, nakupenda pia.
Mimi nimefurahi kusikia hiyo. Basi mimi naomba nikuache endelee na majukumu mengine.
Sawa,
Sasa mimi niwahi nyumbani.
safari njema.
Na kwako pia.
Naenda kununua vitu kule, upeleke nyumbani.
Mm.
Nataka leo misosi iandaliwe mapema, maana mambo ya kula usiku mimi nimechoka.
Au sio?
Sasa kama hivi. Ni vitu gani na gani zenyewe?
Au sio? Eti umena.
Omena eh.
Sasa hapo ndio ungeongezea kama na tomato hivi.
Kwa tomato kazi gani? Pesa yenyewe ndo kama hiyo unavyoiona ni kidogo.
Ah, bro, brother naye mfili wapi hapo?
Mama, mama.
Poa, niambie.
Safi, zapotea.
Safi.
Uelekea wapi huko?
Mi nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu, lakini siendi, si unajua mimi nishakuzoea.
Ah, basi bro, wewe elekea ukanunua hivyo vitu afu tutakutana nyumbani.
Siendi,
Mbona hivyo tena brother?
Ah, wewe elekea ukanunua hivyo vitu tutakutana nyumbani. Mengi nitakueleza nyumbani, sawa?
Basi poa.
Eh, usisahau lakini nunua kila kitu.
Fresh, nimekuelewa. Ah, poa.
Sawa. Kwa hiyo wasema uende.
siendi, nilikuzoea wewe mimi.
Sasa acha tufike mbele hapo tuketi tutulie tuzungumze vizuri.
Aya, twende.
Vipi ndugu yangu, masomo yanaendeleaje?
Nashukuru Mungu,
Naendelea vizuri?
masomo yako vizuri, japokuwa changamoto hazikosekani, lakini hivyo hivyo nang'ang'ana na fight hivyo hivyo.
Sawa mdogo wangu, wewe ng'ang'ana kwa sababu mimi nakutegemea wewe. Kwa hiyo ukiniangusha sawa tu, lakini mimi lengo langu ni nataka ufaulu.
Okay, don't worry my brother. Mimi nitang'ang'ana.
Okay, sawa. Basi mimi niko ndani.
Sawa.
So, may I talk with you? Yeah, my name is Junior. I don't know what about you.
My name is Sabrina. Naishi tu hapo juu.
Oh, yeah, it's good. And your father's name?
Mr. Sanjo.
Ah, sawa, ni vizuri kukujua na pia kukuona, nimefurahi. Yeah, I want to talk with you something.
Babangu huyo, please.
Baba? Shikamoo babu.
Wewe kijana, unaongea nini na binti yangu?
Eh, babu. Kwani babu una shida gani?
Jibu swali kwanza, unaongea nini na binti yangu?
Okay, let me tell you the truth. There is no anything that was talking about her.
Hebu tulia, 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 tulia. Unaongea nini?
Eh, babu, I'm telling you this.
Mimi sikuelewi, unaongea nini?
Hatukuwa tunaongea chochote hapa.
Ehe.
Yeah, nilikuwa namuuliza tu njia.
Njia uioni?
You know you babu have a problem.
Wewe kijana, unanichezea? Wewe kijana, hebu nisikize vizuri. Mwenye nimesimama naye hapa ni binti yangu, ama hujui?
Sawa basi, samahani mzee. Sawa, samahani kama nimekukwaza.
Nitakuozesha. Unamweza yule?
Haina shida ukisema.
Eti nikisema. Hebu toka hapa. Sura ngumu kama ngozi yako hapa. Yaani hao watu naoshangaa kabisa. Akiona binti amekuwa tu, anaanza kumfuatilia, kumfuatilia, ukimfuatilia hamwezi. Sawa. Kwa kijana. Samahani. Hivi wewe kumbe uko sawa kabisa. Kwa sababu nakumbuka sijui ni jana au ni juzi nilikupata mahali hivi umeanguka kwa chakali. Lakini leo nashangaa uko vizuri kabisa. Hivi unaitwa nani wewe?
Mzee, unaongea ama unamaanisha?
Mimi namaanisha, sio kwamba naongea, naongea na namaanisha. Sasa kwa sababu namaanisha, kwa sababu jana nilikupata umeelewa, lakini leo nakupata uko vizuri. Ndio maana nikakuuliza unaitwa nani?
Mzee, itakuwa unafananisha. Kwanza mi kwa majina naitwa Kituko.
Kinini?
Naitwa Kituko.
Kituko.
Eh.
Ah, kusema kweli ni vituko kweli, kwa sababu sio kwa kulewa kule. Hivi unaenda wapi? Ama ndio unaenda kwa mamuuza tena?
Unajua nyinyi wazee wa vijijini mtakuwa mnachanganyikiwa. Ndio sasa nimetoka zangu dukani hivi, naelekea nyumbani. Sasa ukiniambia ulinipata nimelewa, wanishangaza. Mimi sikunywi pombe na situmii madawa yoyote ya kulevya mimi.
Eti tumii madawa kulevya. Wakati jana tu nakupata pale umeanguka, sijui ilikuwa shamba la nani lile, umeanguka pale unajilalia.
Eh.
Lakini leo unakataa. Sawa? Sawa.
Sasa jua mzee, usinichanganye bana. Mimi niko na shughuli zangu. Sasa usiniharibie muda, mimi nawahi kazi zangu mimi.
Na kuchanganya tena. Yaani ushauri wangu unanikuta mimi mjinga mpaka na vijana hawa, vijana hawa. Mimi namshauri ananikuta mimi sina akili mpaka yeye ndo anajua. Anasema eti yeye alewi. Wakati jana tunampata ameanguka sijui hii shamba la nani lile. Yaani hawa vijana hawa. Yule kijana yule ananidharau. Mimi namshauri ananidharau. Sawa? Sawa.
Sasa mbona itiki? Nataka kumsikiza dunia inaendaje. Wewe, hebu rudi hapa. Wewe Sabrina, unatokea wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako?
Ndiyo baba.
Rafiki yako nani?
Chimami.
Kinani?
Chimami.
Ama ndio yule kikaragosi nakupata naye jana pale? Ama sasa yule?
Hapana.
Yule ni nani yule?
Anaitwa Junior.
Unajua una mchezo Sabrina? Una mchezo? Yaani nakutuma unaenda kuzunguka, si ndio?
Nisamehe baba.
Aya, nenda ndani. Ndani. Nenda ndani nimesema. Unaingia ndani unaniangalia makalio. Wewe mtoto wewe, wewe mtoto wewe. Unanikosea heshima, unaniangalia makalio. Baba yako unamwangalia makalio. Yaani huyu mtoto huyu, mtoto anaingia ingia ndani, linakuangalia makalio. Sijui ninataka nini. Ah! Huyu angekuwa mwanaume huyu, angekuwa basha huyu. Ananiangalia makalio. Sawa. Hivi hii simu yangu iko wapi? Yaani chuma ulete mpaka kwa simu. Ah, nashangaa simu iko wapi simu? Ndio hii. Asante Mungu. Ah, nilikuwa nakosa mambo ya dunia bwana. Ninakataa kushika. Tasikiliza baadaye.
Wa Saja. Saja. Eh, kuna mtu kweli hapa? Oya Saja.
Wewe nani?
Ah, ni mimi mbicha hapa bro, toka hapa nje.
Wow.
Hey, vipi bro, mbona ndani sasa hivi?
Poa. Si unajua nimejituliza tu hapa.
Ah, sikiza bro. Ah, mimi nimekuja hapa kuna dili fulani hivi nimetokeza hivi bro. Sasa kama vipi we jeke fresh si twende huko mahali.
Basi acha tutoke sasa hivi. Naona hata nimetuma mdogo wangu atakuja tu hapa. Ni wapi hiyo ni yenyewe wapi?
Kwani niulize uko poa tayari hivyo hivyo?
Mimi niko poa.
Ah, kwani vipi hivyo hivyo tayari?
Acha nibadilike hapa laptop.
Ah, kabadilike bwana.
Basi nabadilika sana.
Chapu basi.
Wapi?
Wapi tena kaka?
Hapa napo juu kidogo. Narudi.
Sawa kaka, basi usichelewe, kumbuka wewe ndo mpishi leo.
Ah, sawa.
Ah, mambo hayo tena.
Wewe si nimekwambia ubaki nyumbani ukajifanya unajua, sasa bakia peke yako.
Naenda kukusema na baba.
Wewe samani, samani, samani. Wewe kijana, hivi kuna nini? Mbona unalia?
Yule pale ananikimbia.
Anakukimbia?
Ndio.
Samani, njoo hapa kijana. Habari yako?
Salama tu sina.
Njoo. Hapa kuna shida gani? Mbona sielewi? Wewe uko mbele, huyu mwenzako analia, kuna shida gani?
Tumtuma dukani akaambiwa baki nyumbani, lakini akajifanya ana lazima kwenda dukani.
Oh, kwa hiyo huyu anajifanya kichwa kibovu, si ndio hivyo?
Ah.
Sasa lakini nikuulize, hivi hizo ni adabu za wapi? Wewe ni mkubwa, huyu ni mdogo. Inakuwaje wewe unakuwa mbele alafu huyu unamwacha nyuma?
Amba kwa vile alikuwa ameambiwa baki nyumbani, sasa yeye akataka kwenda lazima, ndio ilibidi nitoroke sababu mbona tufanye haraka.
Hata kama lakini sawa, muende nyote, mmeenda nyote dukani sawa, mrudi nyote, lakini mbona unakuwa mbele? Mwenzako analia sasa. Sasa hapa cha kufanya, wewe ongozana na yeye.
Sasa ila afanye haraka.
Na wewe ujikaze basi.
Sasa no.
Wewe ujikaze bwana. Sio jatiatie unakuwa kama demo bwana. Wewe jikaze bwana. Wewe unakatazwa hapo unajifanya usikii. Wewe vipi bwana?
Bahati yako tuna mzee, lakini ingekuwa sura ya mzee ningekuacha huko nyuma. Tupekee kama nenda dukani unipate pate. Kama sio kwa sawa.
Odi.
Karibu.
Saja nimemkuta.
Saja, kwani Saja ni nani wako?
Mimi Saja ni rafiki yangu.
Rafiki yako kiaje?
Mimi Saja ni rafiki yangu.
Saja unazidi kunichanganya. Sasa ni rafiki yako kiaje wakati wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume? Na siku zote hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke.
Okay. Saja ni mpenzi wangu.
Yaani mimi kwenda shule tu kidogo tayari ndio ashapata mpenzi. Sawa, Saja ni kakangu mkubwa.
Oh. Sasa yuko wapi wewe mwenyewe?
Ametoka kiasi na rafiki yake mbichi, wala sijui ameenda wapi.
Sawa. Basi akirudi utamwambia nini namtafuta.
Sawa, sijui nikuje nimwambie natafutwa na nani.
Mwambie unatafutwa na shemeji.
Ila sawa. Ila kaka naye ana tamaa kweli. Ndio maana mimi nashangaa. Mbona siku hizi anunui tena chips na kuku, kumbe anaongana kwa yule mwanamke. Yaani huyu kaka, acha akuje, nitadili naye.
Vipi?
Poa, hata afadhali ulivyokuja kaka. Ah, kuna kitu nataka nikwambie kaka.
Kitu gani?
Kuna mwanamke fulani hapa amekuja, mrefu kiasi, mweupe mweupe, ana shepu nzuri hivi, ila ameniambia eti ni shemeji na amesema umtafute.
Mhm. Mm. Anakuambia anaitwa nani?
Yeye ameniambia tu akikuja mwambie ni shemeji yako.
Ukisema ukoje?
Nashangaa mimi, nimekwambia ni mrefu mweupe, ana shepu nzuri.
Yukoje washangaa nini? Hapo kwa shebu sijui, lakini kwa mambo jinsi unavyonielezea sana.
Ndio maana nashangaa, yaani nakushangaa wewe kaka kabisa.
Nani?
Uliambiwa usome ukakataa masomo, kumbe sababu ni hizi, unapenda wanawake sana.
Kwa hiyo naona nataka wa kimasomo.
Unaona mimi ni vizuri, mimi nasoma, afadhali hata mimi. At least kaka, nikiongea Kiingereza najua naweza kuzungusha. Sasa acha tu niendelee tu kuongea Kiswahili. Wewe kaka hata unatibua.
Mm. Haya, kama wewe ni mzungu kweli cheka kizungu.
Sawa, acha mimi niende, alafu nitakuja nikutafute.
Ah, cheka kizungu kama wewe ni mzungu.
Ah, poa kaka.
Upuzi.
Saja.
Mhm.
Mimi nimekuja hapa nikakukosa, nilikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimetoka kidogo na rafiki yangu ndio.
Oh, ndipo mnatoka toka.
Mm. Nilikuwa tumeenda kazi kidogo. Nilikuwa na dili. Najua mwanaume nitafuta. Pole lakini kwa usumbufu. Karibu hivyo.
Sawa.
Karibia.
Kuna nini?
Ah, nilikuwa nimekuja tu kukuona.
Oya,
Ah, vipi wewe?
vipi bro?
Safi.
Sawa.
Karibu.
Vipi shem?
Safi.
Hapa kuna upungufu wa viti ndugu yangu wewe.
Ah, bro, hata kuna shida.
Hauna haraka.
Hey bro, vipi? Mbona kitambo sana tuonani?
Ah, niko mimi, unajua shughuli za hapa na pale.
Eh,
Ndio zinafanya mpaka napotea mtaani, lakini niko.
ah, ah, eh, vipi shem, poa?
Niko poa, nawe?
Ah, safi. Oh, fresh mama. Basi fresh, niwache muendelee na maongezi yenu.
Anza siasa zako. Ah, sawa.
Ah, niacha tu niende. Poa.
Karibu tena.
Safi, hakuna shida. Poa.
Safi.
Poa.
Ah, sasa huyu ndo rafiki yangu ambaye ndo siku nimekuja kunitoa kuanzia Nairobi. Kama nilivyokuambia.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu tena, karibu tena.
Asante. Okay, sawa basi acha mimi nikuache.
Sawa.
Baadaye.
Sawa sawa. Niandike.
Yaani kaka, mimi nilikuwa ndani tu huko nawasikiliza ni.
Nini?
Wanaambia huu wewe.
Nini? Ule ndio shemeji yako mtarajiwa na hivi karibuni tutakuwa naye hapa.
Eh, ila ni afadhali sababu napenda kupika sima mbichi sana. Mimi huwa sipendi sima yako kwa kweli.
Nimejua tu hapo nikuingia. Haya sawa.
Si mimi nakwambia hata chakula yako si tamu, ila akija naona itakuwa vizuri kama venye huko.
Kwanza hizo shule zifunguliwe uondoke, maana kwanipa mzigo mkubwa tu kubeba.
Acha mimi poa basi, mimi naenda mizunguko yangu huko.
Wapi tena?
Unajua tu ni mizunguko sasa, wapi tena tunatunzana ni?
Haya nini? Bora tuwe makini.
Usijali.
Oya brother, vipi mbona siku hizi bwana tukuelewa hapa hapa ghetto, yani sometimes haupo, yani haueleweki, shambani pia huendi.
Oya. Ah, so hivyo niko na mishemishe zangu huko.
Eh.
Karibu nyumbani nani.
Oya brother, waelewa mwana.
Acha nikutambulishe kwa mabro zangu.
Hata sielewi.
Sasa mabro, huyu ni shemeji yenu.
Mm. Namuona.
Hawa ni wadogo zangu.
Nafurahi kuwaona.
Sasa nawaomba mkae na shemeji yenu vizuri kama venye mlikuwa mwakaa na dada yenu.
Mm. Na wala usiwahi.
Sitaki kusikia kuwa mmevunjia heshima.
Huyu bro ako na mtoto mkali ajabu.
Namuona.
Oe mabro, shida nini? Mbona siwaelewi?
Ah, hamna tabu, hamna tabu kwa sababu vile yani umetuchangamsha yani. Ah, alafu shem, unaitwaje labda kwa majina kwa sababu hatuja kujua.
Naam.
Bro hajatambulisha huyo.
Ah,
Oh, hajawaambia.
Yeah.
Ndio.
Oh, mimi naitwa Chimami. Na wewe?
Oh, Chimami wa brother na baya. Ah, kwa mimi yani.
Mm.
Oh, mi njenje tu.
Ah, mimi naitwa Alex.
Ha?
Alex.
Alex.
Eh,
Oh.
Ah, wala usiwazi.
huyu ndo mdogo, alafu huyu ndo mkubwa.
Ah, basi mimi nilidhani wewe ndo mkubwa.
Ah ah, huyu ndo mkubwa.
ah,
Hamna.
Oh. Nafurahi kuwaona.
Ah, wala usijali. Ah, geto hapa kumetulia, hamna shida.
Sasa mabro,
eh.
sitaki kusikia kesi kesi za ajabu na shemeji yenu.
Ah, hamna brother.
Ah, usijali yani. So,
Ah, niko ndani.
Sishemu tu. Sasa naenda kula vitu vyako au si?
Ah ah, acha ujinga.
Ah, poa. Ah, namuona master huyo.
ukatoboa.